Wanawake wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Machakos wamelalamikia unyanyapaa katika huduma za uchukuzi wa umma. Wakizungumza wakati wa mafunzo yanayonuia kutoa mwamko mpya kwa wote wanaoishi na ulemavu, watu wenye ulemavu katika kaunti hiyo walisema kwa muda mrefu wamekuwa wakidhulumiwa na wahudumu wa matatu. Pia wanatetea vifaa rafiki vya watu wenye ulemavu ikijumuisha kuajiriwa kwa watafsiri wa lugha ya ishara katika matatu. Hii hapa taarifa hiyo. Watu wanaoishi na ulemavu kaunti ya Machakos wamelalamikia ubaguzi wanapotumia usafiri wa umma. Wengi wanadai kutozwa nauli mara mbili kwa sababu ya ukosefu wa watafsiri wa lugha ya ishara kwenye magari ya utumishi wa umma. Christine Mandhi ambaye ni kiziwi anasema mara kadhaa amekuwa akishushwa barabarani kabla ya kuwasili anakoenda kwa sababu ya kukosekana kwa mawasiliano ya wazi kati yake na kondakta. Anasema mara nyingi analazimika kuandika kwenye karatasi kuulizia kiwango cha nauli inayohitajika.
When matatu stops, for example, we have a communication barrier. So sometimes you don't know where the matatu is heading to, and you cannot talk, so you have to write the place where you will stop. So when you reach that area, when you stop again, you must, if you must use a motorbike, you must also write so that the motorbike person can understand.
Kwa wale wanaotumia viti vya magurudumu kama vile Benedict Munyao wanatatizika kupata msamaria mwema wa kuinua kiti chao cha magurudumu ndani ya gari, na wakati mwingine kondakta hawana wakati wa kuwasaidia kutokana na haraka walionayo.
Kwetu na wanahandle watu vizuri. Kama mtu anataka tu kuenda mahali, kama unataka kuboard matatu, akubebe tu vizuri. Si eti wanaona kila time unataka kwenda karibu na matatu unataka kuomba, unataka tu kuenda utawalipa.
Changamoto hizo pia zinahusu wanaoishi na matatizo ya ngozi almaarufu zeruzeru, na jinsi Jerida Mutinda anavyoeleza, wakati mwingine abiria huwabagua.
People tend to think you are just being proud. People tend not to see your disability. They are actually seeing it like you are proud, while in actual sense it's a challenge because the sun is burning you, and by the end of the day you get sunburns.
Changamoto hizi zinaangazia ukosefu wa usawa wa kijamii nchini na unyanyapaa wa watu wenye ulemavu. Wito wao sasa ni kwa serikali kuangazia upya utekelezaji wa sheria zilizopo ili kulinda na kukuza haki na ustawi wa watu wenye ulemavu.